Manabii wako mahala pale.
Ndio.
Kwa hivyo kama hawawezi sikiza wale manabii, hata mtu akitoka juu mbinguni ashuke chini, watamsikiza namna gani?
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ndio manabii ambao wako hapa.
Amen. Yes.
Kwa hivyo ukikaidi kutusikiza, hata nani akishuka hautamsikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninakuambia jioni hii, ukaandae moyo wako na usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Ndio.
Kuna maisha baada ya haya ambayo unaishi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna maisha baada ya haya, na ni wewe ubadilike ndio ukaishi maisha ambayo ni bora, ambayo tumeandaliwa kule juu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Yesu ameenda kutuandalia makao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hautabeba hizi vitu ambazo unabeba kila siku.
Amen. Amen.
Kule kuna pumziko, na ukimpokea Yesu katika maisha yako, Yesu anaenda kukuosha akakupatie maisha mapya.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, anatupenda wapendwa.
Yes.
Yes.
Haijalishi shetani amekuwa haribu namna gani, haijalishi amekupangia namna gani, lakini jambo ambalo ninakuelezea jioni hili ulijue ni kwamba Mungu anakupenda na
Ndio.
Amen.
anakuwazia mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anatubebesha mizigo, mizigo mizito ambayo tunatembea nayo kila siku.
Yes.
Anatoa sauti ambazo ni za kutuhukumu kila wakati.
Sure.
Unajihukumu katika maisha.
Yes.
Unapotembea unasema kwa hakika Mungu hataki watu kama mimi, Mungu hataki watu kama sisi. Sisi tuliua, tumefanya kila aina ya dhambi. Wacha nikwambie, hizo sauti usizisikize tena, manake siku ya leo kuna sauti moja, sauti ambayo ni ya Yesu.
Yes. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya! Hii ndiyo sauti ambayo imeletwa ili ikakukomboe kutoka katika kifungo ambacho adui amekuweka.
Amen. Yes. Hallelujah.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Asante Bwana.
Sauti ya Yesu, hiyo ndiyo sauti pekee ambayo itakuruma.
Yes.
Yes.
Anaitwa Simba wa Yuda.
Yes.
Yeye ndiye anayekuruma kila mahali, hata shetani akimsikia anaogopa.
Hallelujah.
Haleluya! Kwa hivyo sisi hatuna sababu ya kutosikia sauti ya Simba wa Yuda.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu. Alipokutumia Yesu, alijua kwamba wewe ni wa muhimu katika maisha yake.
Oh, yes, Lord. Asante Bwana.
Ana mipango mema, ana mipango mema na wewe.
Asante Yesu. Oh, yes, Lord.
Usijidharau hapa chini ya jua.
Oh, yes, Jehovah.
Mungu ana mipango mema na wewe.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Jina la Yesu.
Amen.
Ninashukuru Mungu vile vile kwa neema ambayo ninaona amepatia wapendwa mahali hapa, licha ya dhambi ambazo wanatembea ndani yake nyingi, neema ya Mungu bado imewafunika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ghadhabu ya Mungu haijainuka, wapendwa, wacha tukabadilike, wacha tukabadilike.
Amen.
Eneo la 44, wacha tukabadilike.
Amen.
Pengine hii ndiyo nafasi yako ya mwisho, ninakuambia badilika.
Hallelujah. Oh, thank you, Jesus.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi umepinga neno la Mungu namna gani, haijalishi umeongea na kuhusu Mungu kinyume namna gani.
Oh, yes, Lord.
Haleluya!
Amen.
Mimi nakuambia jioni ya leo, hii ndiyo jioni ambayo Mungu amekuja kukukomboa na amekuja kukugeuza uwe chombo ambacho anaweza kukitumia.
Oh, yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Lord. Amen.
Wewe haukuwa mbaya kuliko Paulo, wewe haukuwa mbaya kuliko watumishi wa Mungu wengine, lakini walikuja wakasikiza neno, wakanyenyekea na wakabadilika.
Yes. Yes. Unaponya Bwana.
Kwa hivyo hata wewe una sababu ya kukaidi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba yule ambaye ananisikiza, uwe katika biashara yako, uwe katika nyumba yako, ninaomba ukashuke uje mahala hapa, manake Yesu ako mahala hapa, anakuita njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo tusemezane.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Haijalishi dhambi yako ni nyekundu kama bendera, nitaigeuza iwe nyeupe kama Theluji.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Huyo ni Yesu ananena na ananena na wewe, haijalishi.
Amen. Amen.
Ona watumishi wa Mungu mahala pale. Haleluya! Mama, ona watumishi wa Mungu. Ninajua Mungu ni mwaminifu na Mungu anajali kila mmoja.
Yes.
Haijalishi umri wako ni wa miaka ngapi, haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mzee, Yesu anakuita.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya! Kwa hivyo eneo la 44 msipoteze nafasi kama hii, nafasi ya kukombolewa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh,
Haleluya!
yes.
Manake ukombozi umekuja mahala hapa.
Thank you, Jesus.
Haleluya!
Amen.
Ukombozi umekuja mahala hapa. Haleluya!
Amen.
Wewe ndiye ukombozi umekuja kwako. Wewe ndiye ukombozi umekuja kwako.
Yes.
Wewe ambaye unanisikiza, wewe ambaye unatembea huko, ukombozi umekuja kwako.
Amen.
Kwa hivyo wewe ni ukuje ukaweze kupokea maisha mapya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hatutaki tuwe kama watu ambao Yesu aliwatembelea na wakasema, kwa hakika sisi hatukuhitaji Yesu, wewe rudi uende zako. Unaposoma Mariko, unaposoma Mathayo 8 mstari wa 34, Yesu ameenda katika mji wa Genesarani, mahala pale ametoa mapepo, lakini wapendwa wa mji ule walipoletewa habari kwamba Yesu yuko, walisema kwamba Yesu, wewe umetoa mapepo, lakini wewe enda, hatukuhitaji.
Asante Baba. Yes, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tusiwe kama watu hao.
Amen.
Sisi wacha tukamchukue Yesu na tumuweke katika mioyo yetu, manake anatuhitaji.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
We worship you Lord. Tukainue jina la Mungu. Nataka tucheze worship. Haleluya. Nafasi ni yako, nafasi ni yako mpendwa. Shuka. Lazaro alishuka, Zakayo alishuka. Sijui wewe unangoja nani? Shuka kutoka mahali uliko, shuka katika mti ambayo uko, shuka chini ukapatane na Yesu siku ya leo, akabadilishe maisha yako.
Heri wokovu, heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Heri upendo, heri upendo,
Heri upendo wa Yesu. Heri upendo,
heri upendo, heri upendo wa Yesu. Heri amani, heri amani,
heri amani ya Yesu. Heri amani, heri amani, heri amani ya Yesu.
Heri wokovu,
Heri wokovu, heri wokovu wa Yesu. Oh Jehovah.
Wapendwa, tunawasubiri.
Thank you, Jehovah.
Guza moyo wako konde, ukakaribia mahala hapa, manake muujiza iko mahala hapa. Yesu anaenda kutenda, anaenda kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo usirudi nyumbani na mizigo, Asubuhi mpaka jioni unabebana na mizigo mizito.
We Jehova, we
Siku ya leo umeletewa ukombozi katika mlango wako, hauna nafasi nyingine tena.
unaweza Baba,
Hii ndiyo nafasi ya mwisho ya kupata ukombozi.
unaweza Baba,
Haleluya!
unaweza Baba,
Oh, Jehova anaweza, Jehova anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
unaweza Baba, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Baba, unaokoa Yesu,
Wewe ambaye unanisikiza, Yesu anaweza.
unaweza Mfalme.
Yeye ajaribu, yeye hafanyi guesswork, yeye anaweza.
Rekabo shekaribabu yekarababashirabu
Atabadilisha maisha yako, atabadilisha hali yako.
unaweza Baba, oh Yesu, unaweza Baba, unaweza Mfalme,
Wewe kama umekuwa addicted, Yesu atabadilisha hizo zote. Alishinda mauti, alishinda kifo. Sasa yako hiyo ni kidogo kwake.
unaweza,
Kwa hivyo mpendwa wangu ambaye unanisikiza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
anaweza Bwana,
Haleluya!
anaweza, anaweza Bwana, anaweza,
Yesu anaweza, anaweza. Yesu anaweza. Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Mwokozi, anaweza, anaweza Mwokozi.
Anaweza. Nikimalizia, ninataka mpendwa unisomee Mithali 14 mstari wa 12, na baadaye tutaenda katika maombi. Manake kuna jambo ambalo Mungu ananena mahala pale, ametupa uchaguzi. Maana sisi mambo ambayo tunachagua kila siku sio mambo ambayo ni bora kwa ajili ya maisha yetu. Sijui wewe huwa unachagua mambo magani, sijui wewe unachagua njia gani.
Yes, Lord. Yes, come to Jesus.
12, 14.
Anaweza, anaweza Bwana,
Anaweza Jehova, anaweza Jehova, anaweza kila kitu.
anaweza. Neno la Bwana katika kitabu cha Mithali 14:12, neno la Bwana linasema, njia wanayodhani kuwa ni sawa, mwishoni yaweza kukuongoza kwenye kifo.
Bwana abariki andiko. There is a way that seems right in the eyes of man, but it leads to death.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia machoni pako ambayo unaona ni bora, lakini mwishowe ni mauti.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui ile njia ambayo umeamua kupita, lakini ninakuelezea kuna njia bora ambayo ni Yesu Kristo, ambayo inakuelekeza katika uzima wa milele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi ndimi njia ya kweli, uzima na milele. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba yangu ila kwangu mimi.
Yes. Yes. Amen.
Kuna njia, hizi njia watu wanateremka nazo hapa chini ni njia ambazo zinaelekeza katika mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unawaza kuteremka huko,
Amen.
Yes.
wacha nikwambie, hata wewe unajichimbia kaburi. Haleluya!
Amen.
Amen.
Njia ni Yesu Kristo.
Amen.
Jioni ya leo njia ni Yesu Kristo.
Yes.
Yes.
Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
Yes.
Kwa hivyo ukimchagua yeye, ndiye njia ambayo itakuongoza.
Yes.
Yes.
Yes, Lord.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye umesikiza hekima, fuata hiyo njia ambayo ni Yesu Kristo, na ufanye uamuzi ambao ni bora kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na uamuzi huu ndio utasaidia maisha yako hata siku za kesho.
Yes.
Yes.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Maamuzi haya ndiyo yatakusaidia hata kesho.
Yes.
Kwa hivyo ukikosea siku ya leo, kesho yako jua itakuwa na shida.
Yes. Yes.
Haleluya!
Come to Jesus.
Kwa hivyo mimi napoenda kuomba,
Yes.
ninajua kila mmoja amenisikiza na hautakuwa na sababu yeyote ya kusema kwamba mimi sijasikia habari ambayo Mungu ananena kwa ajili ya maisha yangu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hivyo wacha tuombe. Baba tena Mungu wangu, nainua jina lako kwa sababu unastahili.
Yes, Lord.
Wewe ndiyo tegemeo letu kila wakati.
Ndio Bwana.
Baba, tazama umetuandalia nafasi kwa ajili ya kuleta neno lako katika eneo hili la 44.
Ndio. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Mungu wa ajabu, wametupokea na wamesikiza neno lako Jehova, habari ambayo umeweka mahala hapa, unasema neno lako halitashuka bure.
Yes. Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Baba, kuna maisha ambayo imebadilishwa,
Oh yes, Lord.
Yes.
kuna maisha ambayo imebadilishwa, ndiposa kuna kila sababu ya kukushukuru
Oh yes, Jehovah. Oh yes, Lord.
Ndio Bwana.
Jehova. Ninakushukuru, ninakushukuru Mungu wa ajabu kwa maisha ambayo yamebadilika.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Asante Bwana.
Ninakushukuru Jehova kwa maisha ambayo yamekukiri.
Oh yes. Asante Bwana.
Yes, Lord.
Mungu wa ajabu, ukaendelee
Pokea sifa
Ndio Bwana.
kutamalaki katika maisha yao, na hata wale ambao wamesikiza na wanapanga kubadilika.
Yesu. Yes, Lord. Hey Baba.
Ndio Bwana.
Hey Baba.
Mungu wa ajabu, ninawaombea neema zako,
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
waguze kwa neema zako Mungu wa ajabu,
Oh yes, Lord.
Yes, Lord.
funika kila mmoja katika eneo hili.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Biashara hizi nzuri Baba, ukazifunika, funika hao wapendwa wote Jehova, maana ni watoto wako Jehova.
Oh yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes, Lord.
Haijalishi hali ambayo adui amewaweka.
Oh yes, Lord.
Shetani ni mwongo, Mungu wa ajabu,
Ndio Bwana.
Thank you, Jesus.
wewe ndiye tunayekutumainia, maana
Yes, Lord.
Thank you, Lord.
unaenda kubadilisha maisha yao.
Hey Baba.
Yes.
Pokea sifa na utukufu Jehova, maana hakuna Mungu mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Ndio Bwana. Amen.
Sema amen.
Amen.
Shangwe na vigelegele.